Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Poleni sana. Poleni sana. Mmenimisi eh? Jamani, poleni sana. Bado niko Songea kweli. Yaani bado niko Songea. Watu wa Songea, hi. Leo nimefurahi nimekutana na watu wa Songea leo. Kaka Rashidi upo? Okay, sasa ndo nimeshafika kwetu. Sasa ndo naendelea na mambo mengine. Ipo hivi. Watu wananiuliza hawa kuku wa broiler ambao wanakuwa kama makuku ya Kisukuma, mi naweza nikafuga kuku wa Kisukuma? Unaweza ukafuga kuku wa Kisukuma my dear. Kuku wa Kisukuma ukiwapata, yani wanakuwa ni warefu, wanapanda, ni mijogoo mikubwa sana. Ukiwapata mbegu yenyewe ya Kisukuma ile, ni wanakuwa kama makroila yale ya madume yale ya kroila makubwa yale wanakuwa, lakini tu ukumbuke wanakuwa taratibu, hawana tofauti sana na kuku wa kienyeji. Kroila wale wanakuwa taratibu, hawana tofauti sana na kuku wa kienyeji, ni kuku wa long safari. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes. Yani me I'm very happy. Mi niko very happy. Unajua kwa nini niko very happy? Unaweza ukanishangaa lakini sijui. It's my yani vile nasikia ndani. Nasikia furaha sana ninapoona Afrika yani inafanya vizuri. Nasikia furaha sana ninapoona rais fulani, nchi fulani anafanya vizuri. Mimi nasikia furaha sana ninapoona bara letu la Afrika linafanya vizuri. With regardless, iwe Tanzania, iwe Ghana, iwe Botswana, iwe wapi wapi wapi, mi huwa nafurahi sana. Nasikia furaha sana. So I'm very happy na nimekuwa surprised na Burkina Faso. Jamani, kuna mambo Burkina Faso. Hey, hebu tafuteni Burkina Faso alafu muone mambo yanayoendelea huko. Utamuona Magufuli kabisa huyu hapa. Okay, turudi kwenye mada yetu. Sasa nataka nikushauri kitu. Kuna kufuga kuku kama pambo nyumbani. Kuna kufuga kanga kama pambo nyumbani. Kuna kufuga kuku kama pambo nyumbani. Mimi huwa nasema kuna kufuga kuku kibiashara na kuna kufuga kuku kama pambo nyumbani, kuishi na kuku. Kwa hiyo wewe ndo chaguo lako. Kama unataka kufuga kibiashara, ufuge kuku uweze kuuza, upate pesa, ufanye mambo yako, maendeleo yako ya kifamilia, miradi yako iweze kusonga mbele, fuga kibiashara kuku wa short safari. Fuga kuku wa short safari. Fuga broiler, fuga saso. Ukifuga broiler, basi at least uwe na kuku wa short safari hapa katikati ambao watakuwa wanakusaidia kuboost kununua chakula kwa ajili ya wale broiler. Broiler mpaka wafike miezi 6 7 ndo wataanza kukuletea matokeo. Kama kuuza utauza kuku kwa bei ya nzuri. Mimi nikifuga broiler wangu nimeamua sasa, nimefunga mkanda, nafuga broiler nauza mpaka 45,000 kuku mmoja. Na mteja halalamiki. Nikwambie kitu, ukifuga vizuri wewe unampangia mteja bei. Mteja hakupangii bei. Mteja hana muda wa kuomba discount. Kama umelisha vizuri, kuku wako wakiwa na kiwango kizuri. Business, unajua unapoingia kwenye soko, competition kwenye soko ni ubora wa bidhaa yako. Ukiweka bidhaa yako ikawa vizuri, nataka nikwambie watu watatoka huko maili 10 kuja kununua kwako. Watu watatoka kule na huku kuja kununua kwako. Lakini kama unafuga kwa mazoea, unafuga tu bora liende, ifike mwezi uuze, ifike mwezi na wiki 2 uuze, utasota. Ndo watakuja watakupangia bei. Niliwahi kuongelea masoko. Kabla hujaanza kufuga, hebu jaribu kuangalia soko linalokuzunguka, angalia soko ambalo hiyo bidhaa yako utaipeleka na itauzika. Sasa kama unafuga kwa mazoea, soko litakusumbua. Hata kama linakufahamu, linakuzoea, linakujua vizuri, litakusumbua. Lakini ukifuga vizuri, bidhaa yako ikawa bora, watakusumbua, watakwambia mbona uleti? Mbona uleti? Mimi napigiwa simu mpaka nachoka. Napigiwa simu mpaka nachoka. Sasa siwezi kuleta kuku na niko Songea.
Siwezi kuleta kuku afu nikaachia watu kule ambao hawako interested. Hiki kitu pia ni passion. Yaani kitu kama unakipenda utakifanya vizuri zaidi. Mimi napenda sana masuala ya kilimo. Nimesoma agriculture, nimesoma agriculture nimesoma agriculture livestock keeping, lakini nimesoma agriculture horticulture. Yaani specifically horticulture. Nimesoma mambo ya garden. Napenda sana na ndio maana nyumbani kwangu utaona bustani, migomba, sijui nini, matunda. Mimi napenda sana mambo ya garden. Hata leo ukiniambia niache kazi ninayofanya, alafu unipe garden, alafu unilipe vizuri, mimi naacha. I'm telling you, napenda sana. Sasa kitu ukikipenda utakifanya vizuri, kitakupa matokeo mazuri. Trust me, kitakupa matokeo mazuri. Lakini ukifanya tu kufuata mkumbo, ndio unaishi na kuku. Sasa kama unataka kufuga kuku biashara na unataka faida, maanake upate faida ili ile faida uitumie kwa malengo mengine ili iweze kukusaidia kusonga mbele. Unaweza ukasimama ukasema kiwanja kile nilinunua kwa ajili ya kuku. Mwanangu, mwaka huu ada nimelipa kwa ajili ya kuku. Unaweza ukasema hivyo. Hapo utakuwa unafuga kibiashara. Lakini unafuga tu unaishi na kuku. Kuku atage astage, wewe unaenda tu. Umempa chakula leo kizuri, kesho umempa hivi hivi, kesho kutwa umechanganya viungo, kesho kutwa hujachanganya. Hapo wewe unaishi na kuku tu. Sasa wewe uliyeniuliza swali kwamba nataka nifuge broiler, lakini nikifuga hawa wa Kisukuma unanishauri nini? Mimi nakushauri kama unataka kuishi na kuku, fuga wa Kisukuma kwa sababu hao ni wa kienyeji. Lakini kama unataka kufuga kuku kibiashara ili kufanyie mabadiliko kwenye maisha, ikufanyie development ya familia yako, fuga kuku kibiashara. Fuga kuku wa muda mfupi ili uweze at least ndani ya mwaka unaingiza mara 6, unaingiza mara 7. Kama broiler unaweza kuingiza hata mara 10 ndani ya mwaka. Unaweza ukaingiza 200 200, ukaingiza 500 500, wewe kwa sababu ni mwezi mmoja na wiki mbili unawaingiza sokoni. Kumbuka, tafuta soko kabla hujaingiza kuku ili wasije kukusumbua baadaye. Broiler huwa hawavumilii, na kadiri ambavyo muda wao ukifika, alafu chakula ndo wanakula kwa spidi, utapata hasara kubwa sana, kwa sababu watakula sana alafu muda wa kuuza umefika. Ikifika mahali wewe umechoka, wanaanza kupungua, unapata hasara. So fuga kuku kwa faida, usifuge kuku kama, yani fuga kuku kibiashara, usiishi na kuku kama unataka faida. Kama unataka faida kama mimi, fuga kuku kibiashara, usiishi na kuku. Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda sana. Watu wa Songea mpo? Bado niko home. Leo nilikuwa Songea nyumbani kwetu pale Mfaranyaki, nimezunguka zunguka, nimeenda Mkuzo kule nako, nikaenda na kule Mshangano, kote huku kwetu. Saizi niko wapi unajua? Saizi niko Mtyangimbole. Nazunguka, nazunguka. Nawapenda sana. Kama una maswali uliza, kama una simu basi piga tuongee. Nakupenda sana.